Kwa majina unaitwa nani?
Bwana, mimi wananiita Chenzeni au Savage, almaarufu Savage, ukiniulizia kokote.
Yeah.
Yaani hata niwe wapi, lakini ukiniulizia Savage unanipata kokote nilipo. Ndio jina langu maarufu sana la ambalo napatikana nalo.
Mwenzako shabiki wa wananchi amezungumzia kuhusu uzalendo. Anasema uzalendo kwanza, tuzisapoti timu zetu zote mbili ziweze kufika mbali kwa ajili ya taifa. Wewe unazungumziaje kuhusu hilo swala?
Unajua wenyewe wanasema adui yako usimwombee hata afe, adui yako muombee njaa tu. Njaa tu. Njaa impendezi mtu, kama mtu unajua suti ndio inampendeza mtu akivaa na anaonekana, lakini adui yako muombee njaa tu.
Wewe unaombea Yanga njaa.
Mimi sasa si adui yangu. Wewe unafikiri jana mimi ningefungwa ningeongea leo uzalendo? Asingeongea, huyu adui yangu.
Kwa mechi yao ya Jumamosi umsupport mechi dhidi ya MC Alger hapa Dar es Salaam.
Mechi dhidi ya MC Alger hiyo Dar es Salaam tarehe 10 na ngapi itakuwa? Tarehe 15, 18, 18, tarehe 18. Mechi kwanza, hiyo mechi ni ngumu sana bro. Yaani hiyo mechi ni kama fainali. Sio kama fainali, ni fainali. Kwa sababu kila mtu anahitaji nafasi. Yanga anahitaji kushinda. Asisuluhu wala asifungwe. Kwa sababu akisuruhu matokeo kwake ni mabaya. Akifungwa matokeo kwake ni mabaya. Na kama unavyojua mtu timu ambayo inakuja ikiwa timu ambayo MC Alger wakija kama wageni na wanajua kwamba wamekuja kufanya nini, hawawezi kufunguka. Hawawezi kufunguka, lazima watakuwa wamekuja, watakuwa wanakaba, kwa sababu wanajua tunachokitaka sisi dakika 90 tumalize mpira, tupate suluhu, sisi tumepita. Kwa hiyo mechi ni mechi ngumu sana. Yaani Yanga wanahitaji kupambana sana. Lakini pia hata MC Alger pia wanahitaji kupambana kwa sababu kila mtu anataka alama tatu ndo muhimu. Lakini MC Alger yeye hata alama tatu asipopata, akipata hata alama moja kwake muhimu. Kama sisi Simba, sisi jana tulikuwa tunahitaji kama hatujapata alama tatu basi tupate alama moja. Sisi huyo Constantino hata tufunge goli 100 sisi kesho. Yaani hiyo Jumangapi hata tufunge goli 100, 100 bila. Sisi tumepita. Hata tufunge 100 bila, sisi tumepita.
Lakini huoni kama kuna umuhimu wa kumfunga Constantine hapa ili muweze kumaliza nafasi?
Umuhimu kwa sababu unajua ukiwa umemfunga Constantino sisi tutakuwa tupo juu. Yeye atakuwa, sisi tutakuwa namba 1, yeye atakuwa namba 2. Najua na ukiwa klabu ikiwa namba katika kundi lako, timu yako ikiwa imepata katika group stage ikiwa namba 1, una advantage ya kuanza mechi yako kuanzia ugenini. Na katika mashindano haya ni vizuri sana kuanzia ugenini kuliko kuanzia nyumbani, kwa sababu ukianzia ugenini unamsoma mpinzani wako, alafu unajua ulipokosea wapi ili uje kurekebisha wapi. Kwa hiyo sisi tunaitaka hiyo nafasi tuwe juu ili tuanzie ugenini, kwamba huyo tutakayekutana naye tutapangiwa naye katika hatua ya robo, tunaenda kuchinjana naye huko kwa Mkapa mwenyewe, kama unavyojua ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Mario mwenyewe amekwambia ubaya ubwela, mimi shabiki wa Simba. Ukipiga la kushoto na kupiga la kulia.
Kwa namna yote Constantine atafungwa.
Mjomba, kwa Mkapa kila lisilowezekana linawezekana. Na hisi mwenyewe unajua kila lisilowezekana linawezekana.
Sawa,
Chinjioni pale.
leo mchana beki Che Malone Fondoh aliposti ujumbe kwenye mtandao wake wa Instagram akiomba radhi mashabiki wa Simba kutokana na makosa mawili aliyoyafanya, pia katika mchezo wa jana kosa alilofanya likasababisha goli. Unaongeleaje ujumbe huo wa Che Malone Fondoh?
Kwanza tukirudi kwa Che Malone, na imani hata kocha Fadlu ana, unajua ni mechi ya pili hivi anafanya vile vile kama alivyofanya mwanzo. Yaani anakuwa sijui tuseme anapoteza confidence, sijui tuseme kwamba anafanya vitu vya kujiamini zaidi kiasi kwamba anakuja anaigharimu timu. Jana makosa yalianzia kwa Kagoma. Kajigonga gonga kapoteza, lakini kaenda ka replace, kachukua mpira karekebisha makosa yake, kampa Fondo. Fondo yeye kama beki wa mwisho pale hakulikuwa haina ya kupiga back pass tena. Alafu sasa back pass umegeukia kwenye zoni ya 18, upo ndani ya 18 unageukia, alafu unapiga back pass ambayo yani kichuti, sisi wenyewe tunaita kichuti cha mtoto, yani kichuti, yani kabisa kichuti, ambayo wewe mwenyewe umepiga pasi. Kuna pasi ambayo unapiga alafu hauna matumaini nayo kama itafika. Alafu unajua siku zote kwenye 18 kashageuka huku, maforward wote wanaangalia goli. Kapiga pasi, forward kawai kachukua mpira kati ya chuma, imetugharimu. Kwa mfano asingefanya vile, basi tungetoka tunaongoza 1-0. Tungekuwa tuna 12 sasa hivi, hata huyo Constantino asingetusumbua sisi hiyo tarehe 18.
Wapo wanaosema Che Malone akae benchi, wapo wanaosema ajirekebishe makosa.
Wewe kwa upande wako mtazamo wako ni nini?
Unajua usiache kazi kabla hujapata kazi. Alafu kuacha kazi ni kazi, kazi kupata kazi. Ushaelewa? Che Malone ni beki ambaye ni international beki. Japokuwa makosa kwa wachezaji yapo na kila mchezaji anakopo ana madhaifu yake ambayo madhaifu yake hamna mwingine wa kumrekebisha zaidi ya mwalimu. Lakini ukisema Che Malone akae benchi, Che Malone tumtoe, anacheza nani?
Hawa kina Hussein Kazi hao.
Okay, Hussein Kazi yani Hussein ni mabeki lakini ni sio beki ambaye tuseme, unajua kuna kiwango cha beki ambaye sisi tunataka kama Che Malone, kama Hamza, yani kiwango cha juu ambacho unakupa una wasiwasi naye. Hussein Kazi ni beki ambaye yani wewe mwenyewe sasa hivi unakuwa upo naye lakini unampa nafasi huku una wasiwasi kwamba leo ataweza kweli huyu, ataweza kweli? Afu ile man to man yani hawezi nini, bado yani bado katika mashindano kama yale, mashindano makubwa, wanacheza na wachezaji wakubwa, wachezaji wenye grade za juu, wale kama wakina Hussein Kazi bado hawawezi kupambana. Sasa Hussein Kazi anaweza kupambana kama na mchezaji kama wakina Kulibali, anaweza kupambana nao? Hawezi kupambana naye. Hata atafungwa fungwa, atapita pita, ndio hivyo, atatoa maboko tu ovyo ovyo. Kwa hiyo mchezaji kama Che Malone, mistake kama zile zipo, ni mistake za kuelekezwa na kuwa kurudi katika mchezo. Kama jana alipotoa ile mistake, kocha alienda akamuelekeza, akarudi katika mchezo, hatimaye tukapata matokeo, tumefanikiwa kupita katika hatua ya robo finali.
Unadhani mtafika mbali kiasi gani kwenye michuano hii ya mwaka huu?
Yaani kufika mbali hiyo siwezi kuongelea kwa sababu ujue naweza nikasema tunafika hivi kwa sababu mpira unadunda. Unaweza ukasema bwana mimi naenda alafu usiende. Ushaelewa? Jana sisi tulienda kule Angola ili tupate pointi 3. Na mpira unaanza, yani filimbi ya kwanza tu, mimi nilikuwa naona kabisa kama hawa tayari, yani hawa tayari wa kwetu tushawakamata. Yani mpira unaanza tu tayari tushawakamata. Lakini tu wachezaji wenyewe wamejivuruga vuruga tu, ule mara katoa hivi mara hivi. Kama mwisho mpira umedunda, tumekuja tumesuluhu. Kwa hiyo kusema labda tutafika katika stage gani siwezi kusema, ila subiri tuone kwa sababu huu ni mpira. Huu ni mpira, huwezi kusema ati kwamba atafika nusu, atafika si wapi, hamna, huu ni mpira na mpira unachezwa na mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo tusubiri kuona. Japokuwa sisi wenyewe kama mashabiki furaha yetu tufike mpaka finali. Yaani furaha yetu sisi tufike mpaka finali na ikiwezekana tuchukue kabisa turudi nalo nyumbani hapa tulisherehekea hapa hapa nyumbani. Na itawezekana, maana kocha wangu Fadlu Davids namwamini sana. Ni kocha mzuri, anajua kupanga timu, anajua kwamba timu hii akiwa away anajua kupanga, akiwa home anajua kupanga kwamba akiwa away aanze vipi, akiwa home aanze vipi. Hivyo.
Yeah.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.